Mpaka Morogoro ilikuwa nifanya mapping na kufanya test pamoja ya gari. Ndio basi tufika mpaka hapa, tunashukuru Mungu. Mpaka sasa kila kitu kwenye gari ya Manvir iko sawa, isipokuwa tu ya Sani inasumbua kidogo, lakini pia itafanyika tu, hiyo sio mbaya.
Na tumefanya upgrades this year, regulations zimebadilika kidogo, kwa hiyo tumebadilisha restrictor, tumeweka 35 mm sasa hivi na tumehama kwenye race fuel. Kwa kweli difference kubwa sana, hata sisi tumetest, power ni nzuri sana na gari imetulia, kwa hiyo let's hope for the best.
Unajua magari hizi ni za zamani sana, so kinacho kutusumbua sana ni wiring. Sasa tumefanya test hapa mbili up and down, tumeona kwamba kuna fuse huku na huku zimekuwa loose kwa muda mrefu sana. So test kama hii hapa inatupa muda, so inatupa muda mzuri sana kutesti magari on speed za rally. So kama ikitokea chochote itokee hapa hapa leo, ili tuyamalize siku ya rally isitokee tena.
Feeling is itakuwa ngumu kidogo sasa hii gari ikae barabarani, so obviously ile kwenye low revs, low torque corners, power nzuri sana. Kwa hiyo yeah, itachukua muda kidogo kuzoea, lakini hopefully we'll push from first rally. This mwaka hii nataka nibadilishe strategy, naenda tu kwa pace yangu, nikimaliza sawa, if I retire, but let's see, nataka ni push this year.
Obviously racing fuel ni high octane, so obviously itazidi na kutumia avgas pia. So yeah, tumeshaona kwamba kwenye gari ya Manvir kwamba zamani ikiingia kwenye kona na kutoka kwenye kona ilikuwa inasinzia sana. Sasa hivi hapa because of racing fuel obviously tumefanya rebuild ya engine, turbo mpya hivi na hivi. So hata hivyo pia tunaona kwamba imeongeza nguvu pia. Na obviously racing fuel is racing fuel. You can't deny that. So yeah, imeongeza power gari.
Sasa huwezi kusema sababu ni racing fuel na restrictor imebadilika, kwa hiyo huwezi kucompare, lakini tumeshawahi ku use mapper. Mapper mzuri sana na map gari ya Ahmed pia. Kwa hiyo mapper ni mzuri, power mzuri. Let's hope gari iwe reliable sasa, tutaona, tutajua.
Tulikuwa tunamtumia Terry Stamper zamani na tumemtumia sasa hivi mapper wa kutoka Poland anayefanya mapping ya gari ya Ahmed Huwel na anafanya kazi jirani na Stex pia. So ni mapper mzuri, alishaitufanyia sisi. Sasa unajua mapper huku na huku tunakuwa tunabadilisha based on availability. So huyu alikuwepo hapa tayari, so tunamtumia na mapping yake pia sio mbaya, ni nzuri, gari na power nzuri sana.
Tumepata shida kidogo na wiring. Tumegundua issue, lakini tukirudi da tutarekebisha. So hopefully itakuwa sawa. Nimeendesha, nimefanya kama rounds 10 hivi, sio mbaya.
Round hii tumefanya engine overhauls, tumebadilisha turbos, tumeweka restrictor kubwa kidogo. Mapping imebadilishwa, gari ya Sani imebadilishwa ECU, kwa hivyo iko improvement, lakini bado tunaendelea ku find out a few problems. Wiring issues. Ile wiring harness yenye tumeagiza bado haijafika, lakini I'm sure in the next few days itakuwa hapa. So we're going to sort that out.
Umekuwa na hizi gari kwa muda mrefu, unafikiri issue kubwa ni nini?
Wiring. Wiring peke. Hivyo hazipendi kuwekwa vitu mzee mzee ama mishandling haipendi. Inataka kila saa iwe ikiwa vitu mpya, ikae iko sawa kabisa. Yeah. Haitaki jua kali jua kali. No shortcuts, just build a good car. That's it.
Otherwise,
We love Tanzania rallying. That's it. Thank you, Mike. Okay.